J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana hapa J&R Mtita TV. Niko na Ramadhan MBWADUKE, mzee wa data. Tunaenda kuzungumza mambo ya soka. Unapenda soka? Subscribe YouTube channel yetu ile namba 1 kupata habari zetu. Mzee wa data huyu hapa Ramadhan MBWADUKE. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaif Sheikh?
Mimi niko vizuri kabisa, nashukuru Mungu. Bwana MBWADUKE.
Nami pia.
Bwana Ramadhan MBWADUKE, jana tulishuhudia mchezo wa Taifa Stars akikaribishwa na Congo Brazzaville. Goli sare 1-1, na sare 1-1 hiyo bwana walianza kututangulia Congo Brazzaville, lakini baadaye Selemani Mwalimu maarufu kama Gomez alipoingia akaweza kuweka mzani sawa. Nilikuwa natazama mpira bwana, unajua katika mabanda yetu, mabanda umiza mtaani, watu wakaanza kusema sasa hii ina faida gani kwa Taifa Stars hata kama tunatoa sare kwenye hii mechi. Nataka nifahamu mzee wa data, labda bao la Selemani Mwalimu Gomez ambaye pia kwa upande fulani unajua huku kwetu bwana, tunajua mchezaji amesajiliwa Simba Sports Club, kumekuwa story nyingi sana, lakini tuliangalia tu bao lake lina faida gani kwa Stars? Tunajua ni mchezo ulikuwa kufuzu kombe la dunia.
Yeah. Kwanza ameleta athari chanya kwa timu baada ya kuingia kwake. Naanzia huko kwanza, kwa sababu mpaka katika kipindi cha pili Stars walitanguliwa kwa bao lililofungwa na wenyeji kupitia kwa Musavi, kama tunakumbuka vizuri, dakika nadhani ya 68 hivi, sio? Stars ikawa nyuma. Stars mipango yake mingi kwenye kushambulia ilikuwa kama hailipi, mambo yalikuwa magumu. Kumbuka kocha Hemed Suleiman Morocco katika kucheza kwake kwenye makaratasi ilionekana baada ya golikipa Yakub Suleiman kulikuwa na 4-3-3. Hawa watatu wakati kulikuwa na Mudathir Yahya Abbas, kulikuwa na Faisal Salum Feitoto, lakini pia kulikuwa na Miroshi, sio? Lakini kwenye washambuliaji kulikuwa na Mzize, kulikuwa na Msuva, kulikuwa na Samata. Sasa wakati wakiwa bao 1-0 nyuma, kocha Hemed Suleiman Morocco ambaye alikiri baada ya mechi kumalizika kwamba hawakucheza kama vile ambavyo walikuwa wamepanga, maana ndo mchezo, na watajaribu kujirekebisha katika mechi zinazofuata ili wafanye vizuri zaidi. Hawakucheza vizuri kulingana na mpango kazi wao, ingawa walimaliza kwa sare. Akatoka Mudathir Yahya Abbas katika dakika ya 75, akaingia yeye huyu Selemani Mwalimu. Ikumbuke kuna mabadiliko kadhaa pia yalifanyika, ikiwemo dakika ya 60 walitoka kama Mohamed Hussein Shabalala aliingia baada ya kutoka Pascal Msindo, lakini pia kulikuwa mabadiliko ya Shomari Kapombe akaingia Lusajo Mwaikenda. Baadhi ya mabadiliko yalifanyika. Hata Mzize kuelekea mwishoni kwenye dakika 88 alitolewa pia kama tunakumbuka vizuri. Lakini Selemani Mwalimu Gomez baada ya kuingia ilimchukua dakika 9 tu, akatumia vizuri nafasi aliyoipata kati ya nafasi chache ambazo Stars ilikuwa inazitengeneza, akamwacha nahodha wa Congo Brazzaville. Hapa anazungumzia Beranga Itua, akamzidi maarifa kwa utulivu, tunasema nonchalantly, akaingia kwenye eneo hatarishi la karibu na lango la Congo, akatumia mguu wake dhaifu, weaker foot, kwa sababu mguu wake wenye nguvu zaidi ni wa kulia, inafahamika. Selemani Mwalimu akaweka mpira kambani. Hakutumia nguvu, alitumia maarifa zaidi na kuonyesha kwa nini AK yake ni Gomez. Ni kwamba ni kwa nini amepata nafasi ya kusajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye timu yao kwa ajili ya msimu ujao 2025-26, ni kwa nini yupo katika vitabu vya wachezaji rasmi wa Wydad Casablanca, timu miongoni mwa timu kubwa kule nchini Morocco. Sasa mwisho wa siku Stars kamaliza kwa sare ya 1-1. Kweli wapo watu wanahoji, wakiwemo hao waliotoka kueleza kwamba kwa sare ile ndio nini sasa, au kujifariji tu. Hata kama ingeshinda kwa mfano ndio nini, ingefungwaje? Iko hivi hapa, watazamaji wako wanapaswa kusikiliza kwa umakini, na wewe pia kama umepitiwa basi ni kuweke sawa. Stars kwenye kundi lake la E, sare ile ilikuwa muhimu sana kwa sababu kwa namna moja ama nyingine bado inaipa nafasi timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kuwa na ndoto za kwenda kucheza fainali zijazo za kombe la dunia mwaka 2026 zitakazoandaliwa kwa pamoja na Marekani na Mexico na Canada. Hapa Ni vizuri kufahamu hili. Kwa hiyo kama Stars ingefungwa kwa mfano, kwa sababu Kongo alitangulia kufunga lile bao, Selemani Mwalimu asingefunga bao lile ambalo ni matokeo ya jitihada za timu nzima. Maana tusimtaje, tunamtaja Selemani Mwalimu kwa sababu ndo aliweka mpira wavuni, lakini matokeo ya jitihada za timu zile za timu nzima katika dakika zile, dakika ya 84 kuelekea mwishoni mwa mchezo, ni kwamba kwenye kundi lao la E, Stars kama ingefungwa ingebaki kuwa na pointi 9. Vinara kwenye kundi hapa tunapozungumza ni Morocco ambao wana pointi 18. Morocco mechi 6 wametupiga wote katika kundi lao. Yani Zambia, sisi, Niger. Niger mechi wao wamecheza pia jana, Morocco wameshinda 5-0. Morocco wamemaliza vinara tayari, ingawa michuano bado haijakamilika kwenye hatua hii ya makundi. Sijui unaelewa vizuri? Ndio maana watu wanahoji, kwa sababu kwa pointi walizonazo Morocco hakuna timu kwenye kundi letu la E inaweza ikafikisha idadi ya pointi walizonazo Morocco. Tanzania baada ya kupata sare na Kongo imetimiza pointi 10. Ikishinda mechi zijazo mbili dhidi ya Niger Septemba 9, dhidi ya Zambia Oktoba 6, maana tutakuwa na pointi 16. Morocco hata wafungwe mechi zote zilizobaki mbili, bado hatuwezi kuwafikia kwa sababu na pointi 18. Ndio maana hiyo hoja inakuja, ndio nini sasa? Lakini kutoa kwetu sare kumetufanya tuwe karibu, kwa sababu iko hivi,
Wa karibu kufuzu kombe la dunia.
kombe la dunia ndio endapo tutafanya vizuri katika mechi zilizosalia mbili nilizozitaja, dhidi ya Niger, dhidi ya Zambia.
Ah, mzee wa data bwana.
Kabisa kabisa, na ndo ninafafanua. Zambia ndio wako chini yetu. Zambia baada ya sisi kucheza dhidi ya Kongo tumetimiza pointi 10, wao walikuwa na pointi 6. Lakini sisi tumecheza mechi nyingi, mechi 6. Wao wamecheza mechi moja pungufu ya sisi, yani mechi 5. Kwa hiyo kama wanashinda kwa mfano, wanatimiza pointi 8. Sisi tulikuwa na 9. Sare hii imetufanya tuwe na 10. Kwa hiyo wao wao walikuwa na pointi 6 na wana pointi 6 kabla ya kucheza mechi moja ili kutufikia idadi ya mechi tulizocheza sisi ambazo ni 6. Tungebaki na pointi 9, wao wangeshinda mechi yao, wanatimiza pointi 9, tunakuwa sawa. Inachobaki ni head to head, kwa sababu sisi tuliwafunga kwao bao 1-0 lile alilofunga Waziri Junior Shentembo, kama unakumbuka vizuri.
Kumbuka vizuri kabisa.
Sababu michuano hii hatua za hizi za hatua makundi zilianza mwaka 2023 kama tunakumbuka vizuri. Sasa sare yetu imefanya tuwe na pointi 10, kwa hiyo Zambia hata wakishinda hawafikii idadi ya pointi zetu. Kwa hiyo hatutakuwa juu yao kwa sababu ya goal difference au kwa sababu head to head, hapana, bado sisi tuna pointi nyingi kuliko wao. Si umeelewa vizuri? Wakati tukisubiri mechi mbili za mwisho kuona nani atakuwa nyuma ya Morocco. Zambia miongoni mwa mechi zao zilizobaki ni pamoja dhidi ya fupa gumu kwenye kundi Morocco. Zambia katika mechi zao hawajacheza na Morocco pia. Sisi katika mechi zetu na Niger, lakini pia na Zambia. Si umeelewa vizuri?
Kuelewa vizuri mzee wa data.
Tungefungwa halafu wao wakashinda, pointi zinakuwa sawa. Mechi yetu na Zambia ingekuwa fainali ngumu zaidi, kwa sababu mshindi wake pengine ndo anakuwa na mazingira ya kumaliza wa pili nyuma ya Morocco. Hata hivyo, hayo yote naeleza inategemea hizi mechi mbili zilizobaki tutaperform vipi, mechi dhidi ya Niger na hiyo dhidi ya Zambia. Ikitokea tumeshinda zote, maana tunatimiza pointi 16. Hapa ndo swali lako sasa naanza kulijibu. Tukimaliza pointi 16, maana sisi tutakuwa wa pili. Utaratibu wa FIFA kwenye fainali zijazo za kombe la dunia kule Marekani, Mexico na Canada ni washiriki itakuwa ni mataifa 48. 48 haya yanapatikana vipi? Kuna 45 kutoka katika mashirikisho wanachama ya FIFA ambayo ni CAF kwa maana ya Afrika, AFC kwa maana ya Asia, OFC kule Oceania, CONMEBOL Amerika ya Kusini, CONCACAF kwa maana ya Amerika ya Kati, Kaskazini na Caribbean, pamoja na UEFA ambako ni Ulaya. Sawa? Kwa hiyo mataifa yale 48, manake matatu ndio wenyeji inatimiza 48, 45 toka kwa tofauti tofauti. Afrika nafasi tulizo nazo kuna 9 za moja kwa moja, halafu kuna nafasi moja ya kupigania playoff. Hapa ndo panahitaji darasa kidogo ambalo kila mara nasisitiza kwa utulivu ili tuelewane kwa nini bao la Selemani Mwalimu bado linaweka hai matumaini yetu. Ni kwamba tukimaliza wa pili tunaingia katika kundi la kuwania kucheza michuano maalum ya playoff, kuwania nafasi nyingine moja Kwa Afrika endapo tutaipigania na kuipata, kwa sababu tuna uwezo wa kuwa na timu 10. 9 zinatokana na wale ambao kwa taratibu za CAF makundi yako 9 tunapigania. Sisi tuko kundi E, lakini kuna A, B, C, D mpaka I ambao ni makundi 9. Vinara wa kila kundi wanakwenda moja kwa moja katika finali za kombe la dunia.
Ambao wanamaliza kwenye nafasi za kwanza.
Kwanza kwenye kundi letu tayari Morocco ameshapata hiyo tiketi ya kwenda kombe la dunia hapa tunapozungumza, baada ya kushinda mechi zote 6, kutimiza pointi 18, hazifikiwi na Tanzania, haziwezi kufikiwa na Zambia, Niger, Congo Brazzaville wala yeyote katika kundi letu. Nadhani tunaelewana vizuri. Zile zitakazomaliza nafasi ya pili katika makundi 9 zilizo na matokeo bora zaidi 4 ndo zinaingia katika playoff, katika michuano maalum kupata mshindi mmoja atakayekwenda kushiriki michuano ya FIFA playoff kuwania nafasi mbili zilizobaki za kwenda kombe la dunia ambazo zenyewe ni mtawanyiko. Hizi mbili kuna fursa ya kuwa Afrika, Ulaya, amini Ulaya haimo. Afrika, Asia, Oceania, CONCACAF na Amerika Kusini kule CONMEBOL. Hapa tunaelewana vizuri mpaka sasa?
Elewa vizuri.
Sasa iko vipi? Zitakazoshika nafasi ya pili zikiwa na matokeo bora 4 kati ya 9, kwa sababu katika makundi yote si yako 9, timu zitakazoshika nafasi ya pili zitakuwa 9. Hizi 9 matokeo yake yanalinganishwa. Yenye matokeo bora zaidi itakuwa namba 1, ya pili itachukuliwa, ya tatu itachukuliwa na ya 4. Zenye matokeo ambayo hayamo katika top 4, safari yao itakuwa imeishia hapo, wataungana na zile ambazo hazijamaliza ya kwanza wala ya pili. Khalas, shughuli imekwisha. Nasema mafi shughuli, shughuli imeisha kwao. Sasa hizo 4 zitakazokuwa na matokeo bora baada ya kumaliza nafasi ya pili zitachuana. Zinachuana vipi? Kila mmoja anacheza na mmoja kwa taratibu ambazo CAF ataeleza. Mechi ni yani zinakutana zenyewe hizo. Katika 4 inaitwa kama nusu finali. Mmoja anacheza na mwingine, watakaofungwa safari yao imeishia hapo, lakini wale watakaoshinda wanakutana katika fainali. Sio, umeelewa vizuri? Hiyo fainali hiyo, atakayefungwa naye safari imeishia hapo, anaungana na wengine wote waliodondoka, anabakia mmoja kidume cha playoff, anakwenda kuchuana na wengine kutoka kama ifuatavyo. Ulaya 0, hakuna utaratibu wa uhusu Ulaya katika kupata nafasi nyingine mbili za playoff, isipokuwa CONCACAF kama wenyeji, kwa sababu CONCACAF ndiko wanapatikana Marekani, Canada na Mexico. Wao wana sloti mbili za playoff. Kwa hiyo na wao wana utaratibu wao kule, best losers wawili, yani wale ambao watakuwa na matokeo bora lakini hawajafuzu moja kwa moja wa CONCACAF watakuwa wanasubiri kutoka za mataifa mengine, amini za mashirikisho ya mabara mengine. Afrika tuna sloti moja ambayo huyo mmoja anapatikana kwa utaratibu kutoka kueleza, ataenda kuungana na wale wa CONCACAF wanakuwa ngapi? Watatu. Oceania kuna mmoja atatoka kwa mtindo huu, anakuwa ngapi? Wanne. CONMEBOL kuna mmoja, wanakuwa ngapi? Watano. Alafu OFC kuna mmoja, wanakuwa ngapi? Wasita. Yaani kwa lugha nyingine, Asia mmoja, Oceania mmoja, Amerika Kusini mmoja, alafu Afrika mmoja, CONCACAF wawili, jumla 6. Hapa tumeelewana?
Kwa tumekuelewa vizuri mzee wa data.
Safari bado. Hao sita sasa.
Hapo bado.
Bado. Hawa sita sasa, utaratibu wa FIFA ukoje? Unaweka kwenye viwango vya ubora kwa wakati huo. Wakishapatikana sita, nani mwenye kiwango bora zaidi duniani? Namba 1 anawekwa pale pembeni, namba 2 anawekwa pembeni. Hao wawili wanakuwa wametangulia katika nusu fainali maalum ambayo amini wako tayari wametangulia katika fainali maalum kuwania nafasi mbili za kwenda katika kombe la dunia kuungana na wengine ambao wameenda moja kwa moja. Nafafanua. Si nikwambia sita. Viwango vya ubora vya FIFA vitawatoa wawili wa juu wanaowazidi wenzao kwa viwango vya ubora. Sawa? Hawa wawili watasubiri pembeni kwanza, wanabaki wanne. Wanne watachuana mmoja na mwingine, mmoja na mwingine, yani nusu fainali mbili ambazo watakaofungwa wanarudi nyumbani. Wawili watakaoshinda wanaenda kuungana na wale wawili waliotengwa wakiwa na viwango bora katika wale sita. Bado Babu Ali, unanielewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Sasa hawa wanne watakapochuana kutakuwa na fainali mbili. Mmoja anacheza na mwingine na mmoja na mwingine.
Wale wa viwango bora wale.
Wale viwango bora si washatangulia wawili fainali, Sasa wawili waliowafunga wenzao wale wanne wanaenda kuungana na wale wawili waliotengwa. Tunazungumza Kiswahili na mimi anayefuatilia vizuri anaelewa. Hasa hizi nne zilizobaki ndo kila mmoja anacheza na mwenzake. Yaani mmoja na mmoja, mmoja na mmoja. Washindi ndo anapata hizo tiketi mbili za kwenda kombe la dunia. Watakaofungwa kwenye fainali wanaungana na wale wote waliopururuka kuanzia mwanzo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Selemani Mwalimu bao lake hapa naona unacheka, anaiweka Tanzania katika uwezekano wa kuendelea kuwa na ndoto ya kwenda kombe la dunia kwa njia ngumu na ndefu, lakini ipo kuliko ambavyo ingefungwa. Maana yake uwezekano wa kumaliza nafasi ya pili unakuwa mdogo, lakini uwezekano wa kumaliza na matokeo bora zaidi unakuwa mdogo. Hapa ninapozungumza simaanishi kwamba sisi tuna uhakika nafasi ya pili, kwa sababu inategemea matokeo ya mechi zetu zilizosalia dhidi ya Niger, nimesema dhidi ya Zambia, kwa sababu tukipata matokeo mabaya maana yake hatutamaliza wa pili. Ili uingie katika kundi la best losers, wale wanaohitajika na CAF na FIFA, kwanza lazima uwe wa pili ili ufikiriwe katika wa pili huo uliomaliza wewe kwenye kundi lako. Unalinganisha na matokeo ya timu nyingine zilizomaliza nafasi ya pili, ya pili, ya pili katika makundi mengine manane, ili kupata zile nne zitakazochuana katika play-off maalum ya Afrika ili kumpata mmoja wa kwenda kupambana na best losers wa mashirikisho ya ambao ni wanachama wa FIFA wengine, kama nilivyotoka kuelezea. Si unaona umuhimu wa lile bao sasa la Mwalimu?
Naona umuhimu.
Ingawa tukiri kabisa kwa nilivyotoka kueleza, na mimi nao utakubali, hiyo safari ni ndefu, ni ngumu, lakini inawezekana. Sio sawa na kwamba mmemaliza nafasi ya tatu kurudi chini, kwa sababu hao hawana hata upenyo kidogo wa kupigania hiyo nafasi. Nadhani nimeeleka vizuri.
Kuelewa vizuri. Kwa hiyo bao limeleta matumaini.
Limefufua matumaini juu ya safari ya Tanzania kuelekea kwenye fainali za kombe la dunia 2026, ingawa matumaini hayo ni kuelekea kwenye njia hii ndefu niliyotoka kuelezea. Kwa hiyo kwa ufafanuzi tu ni kwamba wale wanasema ndio nini? Hapana, lina maana kubwa niliyotoka kuelezea, kwa sababu inaifanya Tanzania bado ina ndoto za kwenda kwenye fainali za kombe la dunia. Kinyume chake itakuwa ni kutimiza tu ratiba ambayo sio sawa sawa. Ni jambo zuri walau ukienda kushiriki kwenye michuano una kitu unakitazamia kuliko kucheza ili kutimiza ratiba. Kwa hiyo bao lile ni la muhimu sana, tena tungeshinda ingekuwa vizuri zaidi, ila si mbaya kwa sababu bado tuna mechi na Niger, tuna mechi na Zambia ambao watakuja hapa nchini. Kama timu yetu itaendelea kutekeleza vyema mipango kazi ya benchi la ufundi kwa kushinda hizo mechi mbili, imma fa imma tushinde, maana yake tutatimiza pointi 16 na kujiweka katika mazingira mazuri ya kupitia ile njia nilotoka kuelezea. Ndefu, narudia tena, lakini inawezekana. Kwa hiyo bao lile lilikuwa muhimu sana kwa mustakabali wa timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kuelekea fainali za kombe la dunia.
Sasa mzee wa data, bila shaka wamekuelewa vizuri, maana hapo mwanzo walistaajabu kidogo Tanzania kufuzu kombe la dunia.
Yeah. Shukrani jazila.
Yes, huyo ni mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Umesikia vizuri kabisa kile ambacho amekiongelea. Sasa hivi nadhani utakuwa una ufahamu mzuri sana ile sare ya jana, bao la Selemani Mwalimu Gomez, vile ambavyo linafufua matumaini tukiisogelea karibu sana kombe la dunia, tofauti na labda tungepoteza siku ya jana. Unaona kabisa hapo nyuma labda tungemaliza watatu, isingepata nafasi ya kucheza hata hiyo playoff. Kwa hiyo tunaendelea kuhabarisha kwa ajili ya kuweza kupata elimu kama hii, lakini pia kuweza kupata ufahamu mzuri kwenye soka kile ambacho kinachoendelea. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.